Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameagiza kupewa kipaumbele wafanyabiashara waliokuwepo awali wakati soko la Mwanakwerekwe litakapomalizika ujenzi wake.
Katika mwendelezo wa shamra shamra za miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, Dkt. Mwinyi ameweka jiwe la msingi ujenzi wa soko la kisasa Mwanakwerekwe, ambapo amezitaka mamlaka husika kuhakikisha kuwa licha ya maombi mapya ya wafanyabiashara katika soko hilo, wahakikishe wafanyabiashara waliopisha ujenzi wanazingatiwa.
Tukikamilisha mwezi wa tatu soko hili, basi ningependa kati ya hao wafanyabiashara 5,000 kipaumbele cha kwanza kipewe wale wote waliokuweko hapa kabla hatujavunja lile soko la zamani.
Aidha, Rais wa Zanzibar amesisitiza dhamira ya serikali kuhakikisha malengo iliyojiwekea yanatekelezwa, huku akiwasisitiza wananchi kupuuza kauli zenye nia ya kupotosha malengo hayo.
Bahati nzuri mimi nilikuja kwenye soko hili wakati wa kipindi kile cha uchaguzi, wakati wa kampeni. Nikakutana na wafanyabiashara wa soko hili, nikazungumza nao, na wenyewe wapo hapa. Nikawauliza, hasa mnataka nini kwa serikali? Endapo Mwenyezi Mungu akitujalia kushinda, niambieni mnachokitaka. Wakanambia mambo matatu. La kwanza, tunataka mtujengee sehemu zenye mazingira mazuri tufanye biashara zetu. Kwa hivyo kama kawaida yetu, tujibu kwa vitendo.
Basi leo nawaambia maneno yenu sijali, mtabaki hivyo hivyo, ya kwangu yaninyokea.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed amesema ni wajibu wa kila mtu kuunga mkono juhudi za serikali katika kuleta maendeleo.
Fanya mapinduzi ili mnyonge mwenye nchi hii akawe huru na akapate heshima mbele ya watu na mbele ya jumuiya ya kimataifa. Wajibu wetu kuyalinda mapinduzi hayo kwa gharama yoyote.
Akitoa taarifa ya kitaalamu ujenzi wa soko hilo, Katibu Mkuu TAMISEMI Isa Mahfudh Haji amesema ujenzi wa soko hilo lenye ghorofa mbili utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 35 hadi kumalizika kwake.
Ujenzi huu hadi kumaliza kwake utagharimu jumla ya shilingi bilioni 35 milioni 585 laki 9 56,693, na hadi sasa mkandarasi ameshalipwa jumla ya shilingi bilioni 20 milioni 764 laki 873,580 sawa na asilimia 58.
Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amepongeza juhudi za serikali kwa kutimiza ahadi zake.
Kwa kuwa umewaahidi wananchi wako wafanya biashara, utahakikisha Mheshimiwa, masoko haya unatujengea na yanakuwa ya kisasa kuliko walivyokusudia kujenga wawekezaji.
Hamis Wali, ZBC.